Na kumbukumbu zangu zinaniambia Simba na Yanga kwenye ngao ya jamii wamekutana kama mara 5 hivi au 6. 2001 wamekutana kwenye ngao ya jamii Sha Uhuru pale Stadium na alifungwa Simba goli 2-1.
Mm.
Magoli alifunga marehemu Yusuf Tigana pamoja na Eddie Jonas Lunyamila. Goli la Simba alifungwa Steven Mapunda.
Mm.
Na Simba ndio wa kwanza kupata goli. Yanga akasawazisha, Tigana, Lunyamila akatia kamba ya pili. Alafu 2004 na 3 washakutana tena Mwanza. Kwa Mwanza Simba ndio ya moto kipindi hicho.
Mm.
Yanga akashinda goli 3-0. Hii sidhani kama itakuwa ni ngao, lakini kitu kama hicho ilikuwa ni mechi ya ufunguzi. 3-0 Yanga akashinda. Na nakumbuka kipindi kile Yanga ndio amchukua Henry Morris. Ndio anakuja kwa anatoka prison anakuja Yanga wakati huo, naye aliingia kambani Henry Morris kipindi kile naye 3-0. Alafu ikapotea ingao. Ikarudi tena 2009. Ndio rasmi sasa. Ngao ikarudi 2009 ambayo ilikuwa mechi ya kwanza kabisa ufunguzi ya ngao. Nakumbuka 2009 ilikuwa ni kati ya Simba na Azam walifungua, au Yanga na Azam walifungua, Yanga na Mtibwa walifungua nafikiri ngao ya jamii. 2010 sasa wakacheza tena Simba na Yanga kwenye ngao ya jamii. Mimi na ngapi hiyo? Na 10. Matokeo ya dakika 90 yalikuwa ni bila bila. Hawakufungana, lakini wakaenda katika mikwaju ya penalty, Yanga akashinda kwa penalty 3-1.
Mm.
Na mmoja ambaye alifunga penalty alikuwa na marehemu anaitwa Boniface, nafikiri mpata wale Bon Fundi alikuwa Godfrey Bon, Godfrey Bon midfield yule. Chini alikuwa namba 6, naye alifunga penalty. Na upande wa Simba huko alikosa Okwi. Hawezi amini.
Momo, mbona kama unazunguka sana?
Okwi alikosa.
Yaani unataka kuweka rekodi sawa?
Natoa rekodi za ngao.
Mm.
Watu wafahamu leo tunaweka rekodi za ngao. Mmeelezea ngao, mmechambua ngao.
Mm.
Natoa rekodi za ngao. Watu jinsi walivyokutana. Kwa mpaka hapo 3, Yanga anaongoza 3, Simba na bado hajapata kitu.
Mimi natamani tu nisikie mwisho wake.
2011 wakauliana tena, Simba akashinda goli 2-0.
Mm.
Goli 2-0. Magoli yamefungwa na Stoppila Sunzu pamoja na Haruna Moshi Boban. Kazi safi alifanya Manuel Okwi.
Mm.
Alafu 2000 sasa na 17, nafikiri juzi tu hapa kuna ile change ilifanyika, Niyonzima anakwenda ya Simba, nani Ajibu anakuja Yanga, wanatoka sare bila bila ndani ya dakika 90, Simba anashinda kwa mikwaju ya penalty na kuwa bingwa wa Yanga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kitakwimu inaonyesha, nikitoa ule mchezo wa Mwanza, sababu sina uhakika nao kama ile ni ngao au kuna mechi tu ya kirafiki, inaonyesha kwamba wamekutana takriban ni mara 4 kwenye ngao ya jamii. Yanga akashinda 2, moja ndani ya dakika 90, moja kwa mkwaju wa penalty. Simba naye akashinda 2, moja dakika 90, moja kwa mkwaju wa penalty. Kwa hiyo inaenda kwenda kuwa mara 5 sasa hii.
Mm.
Inakuwa na mara ngapi? Ya 5. Kwa hiyo ina maana wako pacha watu, hakuna mbabe kwenye ngao ya jamii jamani, tufahamiane. Kwenye ngao ya jamii.
Ya jamii.
Ilikuwa 2001 lakini baadaye hapo ikastopishwa, ikarudi tena 2009. Huko nyuma hakukuwepo ngao ya jamii. Kwa hakuna mfumo wa ngao ya jamii. Kwa hiyo imerudi 2009 baada ya kufanyika 2001 na kuvunjika, ikarudi tena 2000. Kwa hiyo ndio rekodi ya Simba na Yanga kwenye ngao ya jamii.
Sports Arena.